Hadithi ya msichana mdogo na mizimu. Msichana mdogo aliogopa sana mizimu, na nyumba waliokuwa wakiishi ilikuwepo tangu vizazi na vizazi, hivyo ilikuwa ya zamani na ya kutisha. Alikuwa na uhakika kwamba kulikuwa na mizimu ndani ya nyumba hiyo, na aliishi kila wakati kwa hofu na wasiwasi. Wazazi wake walijaribu kila wawezalo, lakini bado alibaki akiwa na huzuni na kushindwa kujizuia. Hata walitafuta matibabu ya kitaalamu kwa ajili yake, lakini hakuna kitu kilichofanya kazi. Hatimaye wanandoa hao walichoshwa sana kiasi kwamba waliamua kuuza nyumba hiyo ya urithi na kununua nyumba ndogo yenye uhai zaidi. Siku moja babu na bibi wa msichana huyo kutoka upande wa mama yake walimtembelea. Waliposikia kuhusu tatizo hilo, babu alitabasamu na kusema, "Kama mngetuambia mapema, jambo hili lisingechukua muda mrefu." Wazazi walishangaa. Usiku huo kukawa na umeme kukatika. Msichana alikimbia kutoka chumbani kwake wakati kila kitu kilipoingia giza. Ghafla kivuli kilimkaribia. Kivuli hicho kilikuwa na mshumaa mikononi mwake. Ilikuwa ni mizimu. Kabla ya msichana kupiga kelele, mzimu alimkabidhi mfuko wa zawadi zilizofungwa kwa karatasi zinazong'aa. Mzimu huyo alisema, "Mwanangu, hatuko wabaya kama unavyotufikiria. Sisi ni watu wazuri na tunawapenda watoto." Kisha mzimu huyo akaimba wimbo na kucheza nao. Wakati akiendelea kucheza, mzimu huyo alianguka. Msichana alianza kucheka. Mzimu alisimama, akaaga na akaondoka. Msichana alianza kufungua zawadi zake na akasahau jinsi palivyokuwa giza. Baada ya dakika chache, umeme ulirudi. Msichana hakuweza kuacha kujigamba kuwa kakutana kwake na mzimu rafiki. Baada ya usiku huo, hakuwahi kuogopa mizimu tena. Babu na bibi wenye busara waliondoka baada ya kumpa msichana zawadi isiyo na thamani. Hakuna kilichobadilika baada ya usiku huo, lakini msichana aliacha kuogopa mizimu.